Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, mambo mabaya.
Sijakuzoea jibu hilo, sijakuzoea kabisa. Mambo mabaya tangu lini?
Mambo mazuri basi.
Mambo mazuri. Maisha mengine si yanaendelea.
Muhimu lazima aendelee, lazima.
Sisi msimu huu tulikuwa tunajenga timu, au umesahau tena kaka?
Yaani kweli, ni kweli.
Tunakumbuka unazungumza tunajenga timu.
Na imejengeka baba.
Timu tumejenga ambayo imefika finali ya CAF, imefika nusu finali ya CRDB Cup, ipo kwenye mbio za ubingwa wa ligi, si ndio?
Bila shaka.
Sawa, turudi kwenye mchezo wenyewe jinsi ambavyo umekuwa leo hii. Tunapoteza mchezo wa nusu finali dhidi ya wapinzani. Kuna kwa ambavyo wewe umeona fatiki labda imewasumbua wachezaji wetu kucheza mfululizo, kusafiri, vitu vya namna hiyo, na mchezo mzima kiujumla ambavyo umeona.
Kwanza usingetegemea kupata matokeo mengine ya aina yoyote ile katika mechi hii kulingana na ratiba ambayo tuko nao. Njia pekee ya sisi kupata kucheza vizuri katika mchezo huu, labda kama wachezaji wetu wangekuwa wanatumia mashine ya umeme, au tungekuwa tunawachaji pengine ili wapate nguvu upya. Lakini kimiili ya kibinadamu, walichokifanya leo wachezaji wetu wamejitahidi pakubwa sana. Ni ratiba ngumu ngumu kweli kweli, mechi tatu ndani ya siku 7 pekee, na ni mechi tatu ambapo ndani yake kuna mechi ya fainali ya CAF. Top class mechi umecheza, baada hapo unapumzika siku 2, mechi nyingine, siku 2, mechi nyingine, na mechi zote tatu zimepigwa katika miji tofauti tofauti. Maana yake wakati unapumzika siku 2 ili ucheze mechi nyingine, ndani ya siku 2 hizo hizo kuna siku moja ya kusafiri. Sio kama tunajitetea, lakini hiyo ndiyo reality, na tangu mwanzo tulisema ya kwamba hii ratiba ni ngumu kweli kweli, lakini kwa kuwa sisi ni professional club na ni timu kubwa, tutaishi nayo kadri tutakavyoweza kuishi nayo, na kweli tumepambana nayo kadri tunavyoweza kupambana nayo. Wachezaji kama binadamu wamefikia ukomo wao na hatimaye leo wamecheza kwa kiwango ambacho wamecheza. Mwili wa binadamu ukicheza anakuwa kwenye nafasi ya kufanya makosa mengi, na ukichoka unakuwa kwenye nafasi ya kufanya makosa mengi, na leo tumeshuhudia makosa mengi kweli kweli. Makosa yale kwa sababu mentally watu hawako sawa sawa na physically watu hawako sawa sawa, wamechoka miili na akili, tegemea makosa mengi. Na mtu akichoka vile vile tegemea majeraha kuwa mengi kweli kweli. Shomari Kapombe hajasafiri naye kwa sababu ya majeraha. Musa Kamara amecheza kidogo, ameumia kwa sababu ya majeraha. Ateba kadhalika majeraha. Lakini kama haitoshi, sabu nyingi zimefanyika hii leo ni kwa sababu wachezaji walikuwa wanaumia, wanafanyiwa majeraha. Valentin Nouma ameshindwa kuendelea, mwalimu amefanya mabadiliko kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine Tobi. Leo tungepata kitu kingine cha ziada zaidi ya hiki ambacho tumekipata. Kwa hiyo tumepoteza, lakini hatuna wa kumdai yeyote. Sio wachezaji, sio benchi la ufundi, wamefanya kila wanachoweza kufanya. We shabiki tu unachoka kuja kuishangilia timu yako kila siku. Ndani ya siku 7 uishangilie timu yako mara 3. Wewe tu mwenyewe unachoka. Mchezaji anayecheza kwa dakika 90 inakuwaje? Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, na kwa msimu huu sisi tumeshafanikiwa. Yaani hapa mengi yanayoendelea ni bonus, ni bonus, ni bonus. Hapa yanayoendelea ni mwalimu anafanya finalization ya kikosi chake, afunge kikosi, tuangalie msimu ujao tunafungua vipi kwenye masuala ya usajili, maisha mengine yaendelee. Pamoja na kwamba yote ambayo yanaendelea hivi sasa ni bonus baada ya kwamba tumeshafanikiwa kama taasisi, lakini bado tunalitolea jicho kombe la NBC. Hili ndio kombe kubwa zaidi, lakini kama haitoshi, ratiba inatupa sisi matumaini ya kupambana na kuchukua kombe hilo.
Kilichopo mbele ni mchezo dhidi ya watani tarehe 15, lakini hapa kuna mapumziko mafupi. Timu inarejea moja kwa moja kambini, au taarifa zikoje kuelekea huo mchezo wenyewe?
Hapa kuna FIFA break. Wachezaji wataenda kutumikia timu zao za taifa, na wale wengine ambao hawapo kwenye majukumu hayo watapumzika. Wakishapumzika, ratiba itatoka baadaye, Tutaresume kwa ajili ya kuanza maandalizi ya tarehe 15. Sisi tunao furaha kubwa kupata hii break ambapo wachezaji wetu watakwenda kupumzika, kupumzisha mili na akili, lakini baada ya hapo mwalimu atapata muda wa kuanza maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 15. Mechi hizi mbili ambazo tumecheza hapa, timu haikupata muda kabisa wa maandalizi. Kwa mfano tumecheza mechi tarehe 10 na tarehe 20 na tarehe 28. Tarehe 29 tukasafiri kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Jioni ya safari wachezaji wakafanya recovery ya barafu na vitu kama hivyo. Huwezi kufanya mazoezi ya kiufundi, ya kimbinu na mazoezi magumu ukiwa umetoka kucheza mechi ya kiushindani. Kwa ile siku ikapotea kwa safari na recovery. Siku iliyofuata tarehe 30 ikawa ni siku ya mazoezi ya mwisho. Mazoezi ya mwisho vile vile na yenyewe huwa ni mazoezi mepesi kuweka mili sawa sawa, mwalimu kuwakumbusha wachezaji kitu gani cha kwenda kufanya katika siku husika. Huwezi kufanya mazoezi magumu vile vile kwa sababu kesho yake una mechi. Kwa hiyo hadi tunakuja uwanjani hapa kwa raha, mwalimu hajapata muda wa kutengeneza mipango yake ya kiufundi kuelekea katika mchezo huu. Ndio maana matokeo yametokea hayo. Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 15 mwalimu atakuwa na muda wa kutosha wa kuandaa programu yake sawa sawa kuelekea katika mchezo huo. Ndio maana we are very confident ya kwamba tarehe 15 mwalimu pamoja na wachezaji watakuwa wameshafanya maandalizi yote ya kitaalamu. Ndio maana tuna uhakika na NBC.
Ndio mechi yetu ya ubingwa.
Yes, ndiyo mechi yetu ya ubingwa kwa sababu tukishinda hiyo tunakuwa tumempita mpinzani wetu kwa alama 2 na tunakwenda kumalizia mechi zetu 2 ambazo kwa ubora tuliokuwa nao tunaamini kabisa atakwenda kupata ushindi na kuchukua ubingwa wa NBC.
Nashukuru sana.
Na kimsingi tuna kiu sana na ubingwa wa NBC.
Hapo urudie sasa vizuri, eh?
Kimsingi tuna kiu kubwa mno na kiu yetu kubwa sana msimu huu ni ubingwa wa NBC. Kwa hiyo bado hatuko mbali na mafanikio yetu msimu huu. Ubingwa wa NBC ndio our main target, kwa sababu tuna muda mrefu hatujauchukua na ndio heshima ya nchi na tumewekeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba NBC is coming home.
Tuna michezo mitatu kwenye hiyo NBC. Kuna mchezo unaofuata, Kagera ameshashuka, Ken Gold tayari ameshashuka. Tuna nafasi ya kukusanya pointi 9 kwenye michezo yote.
It won't be easy. Haitakuwa rahisi. Umeshawahi kusikia maiti imemng'ang'ania muoshaji? Basi Kagera ama Ken Gold anaweza akatung'ang'ania. Hatupasi kuwachukulia poa. Umeshawahi kusikia mende ameangusha kabati? Umewahi kusikia? Umeshawahi kusikia nazi imevunja jiwe? Umeshawahi kusikia sisimizi kaua tembo? Basi kama umewahi kusikia, na hivyo vitu vipo kweli. Kwa hiyo hazitakuwa pointi 9 rahisi. Zitakuwa pointi 9 za machozi, jasho na damu. Lazima tufanye homework yetu vizuri, lazima tujiandae vizuri ili kuchukua hizo pointi 9. Ni pointi 9 ngumu kweli kweli. Nakumbuka unacheza na Ken Gold ambaye anajilipua. Unajuaga watu wa kujilipua hawana cha kupoteza. Anajitwisha mabomu, anaingia katikati ya soko, ndio Ken Gold na Kagera Sugar. Anaweza akakufanyia ubaya ubwela ukakosa ubingwa hivi hivi. Kwa hiyo hatupaswi kumunderrate. Ameshuka, lakini bado ina wachezaji wazuri kweli kweli ambao tunapaswa kujiandaa kwenda kucheza nao.
Ingawa si kwa umuhimu msemaji, pengine wana Simba wanatamani kusikia au kufahamu kutoka kwako. Kwenye ligi kuu kuna mchezaji ambaye anafaa kucheza kwenye timu yetu? Wapo, sio yupo.
Wapo na tumesha wa earmark na tutawachukua wote. Katika wote ambao tumewa earmark kuwasajili wote tutawachukua.
Kuna loko ambaye wewe amekuvutia zaidi?
Ya loko hapo. Ligi yetu msimu huu imekuwa na wachezaji wazawa bora sana. Na wale bora wote ambao tumewaona wote tutawachukua. Hatutamwacha hata mmoja. Kila mchezaji mzuri mzawa ambaye tumemuona tunambeba.
Kwa mfano loko aliyekuvutia zaidi anacheza nafasi ya ushambuliaji, kiungo au kwenye kuzuia au goalkeeper?
Goalkeeper.
Goalkeeper.
Anadaka.
Anadaka. Beki kuzuia hakuna.
Kuzuia.
Eneo la ulinzi yupo.
Yupo, yuko dogo moja, yupo. Anajua naye tutamchukua.
Haya, tutamchukua. Kushambulia
Kushambulia wapo.
wapo wengi.
Wapo kuanzia namba 8, 7, 11, 9, 10, wapo wazuri sana na wenyewe tutawachukua.
Hapo kwenye kupika hapo katikati.
Yuko dogo moja mpishi mzuri sana. Timu yao iko kanda ya Ziwa.
Kandaziwa tutambeba.
Naye tutambeba.
Basi maji, nashukuru.
Tunakwenda kuboresha padogo sana kwa sababu timu tunayo. Kwa hiyo tunaboresha padogo ili tukachukua ubingwa wa Afrika.
Mashine za nje zipo.
Uko ndo hatari baba.
Safari hii inaweza tukaona mashine gani?
Azamana za kutisha kaka.
Zamana.
Tusimalize hondo.
Tusimalize uondo. Basi nashukuru sana.
Asante.